Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi amesema tamasha la Kizimkazi limeendelea kuwa jukwaa muhimu la kutangaza utamaduni, utalii, biashara na fursa za uwekezaji. Katika kuadhimisha siku ya vijana duniani leo, vijana wenye ulemavu hususan wasioona wametakiwa kuendelea kujifunza zaidi ili kuwa na ujuzi wa masuala mbalimbali yatakayowasaidia kuondokana na utegemezi. Waziri wa Fedha Balozi Hamisi Musa Omari amesema mkoa wa Mbeya na maeneo ya nyanda za juu kusini yana fursa kubwa ya kuongeza mchango wake katika uchumi wa Tanzania kwa kuimarisha uzalishaji. Na Korea Kaskazini imefyatua kombora la masafa marefu kuelekea baharini nje ya rasi ya Korea. Habari za wakati huu, mtazamaji wa Upendo TV, jina langu ni John Pazia, nitakuletea habari za kitaifa na habari kutoka mataifa mbalimbali, na hapo baadaye utakujia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Tuanzie visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi amesema tamasha la Kizimkazi limeendelea kuwa jukwaa muhimu la kutangaza utamaduni, utalii, biashara na fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar, sambamba na kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo. Rais Dkt. Mwinyi amesema hayo leo alipozindua rasmi tamasha la Kizimkazi 2026 mkoa wa Kusini Unguja lenye kauli mbiu Kizimkazi Kumenoga.
Rais Dkt. Mwinyi amesema hayo leo alipozindua rasmi tamasha la Kizimkazi 2026 mkoa wa Kusini Unguja lenye kauli mbiu Kizimkazi Kumenoga. Aidha, amempongeza Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa maono ya kuasisi tamasha la Kizimkazi ambalo limeendelea kukuza na kuhifadhi mila na utamaduni pamoja na kuchochea maendeleo ya wananchi wa Kizimkazi na mkoa wa Kusini Unguja kwa ujumla.
Tangu kuanzishwa kwake, tamasha hili limeendelea kupata umaarufu mkubwa na hivyo kuvutia washiriki kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya nchi. Kwa hakika hii ni fursa muhimu kwa mkoa wa Kusini Unguja na nchi yetu kwa ujumla kutangaza fursa mbalimbali zilizopo zikiwemo za utalii, biashara na uwekezaji hususan katika sekta ya uchumi wa bluu.
Rais Dkt. Mwinyi amesema tamasha la Kizimkazi linaunga mkono dhamira ya serikali ya kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea Zanzibar kutoka 800,000 hadi kufikia milioni 1.5 kwa kuongeza matukio maalum ya utalii na kuendelea kutangaza vivutio vya asili, urithi wa kihistoria, utamaduni, vyakula na ukarimu wa Wazanzibari.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimevutiwa sana na ubunifu wa matukio mbalimbali yaliyopangwa katika kufanikisha tamasha hili. Nimefurahishwa kuona ratiba ya tamasha la mwaka huu imejumuisha mashindano ya ngalawa, maonyesho ya sanaa, michezo mbalimbali, vyakula vya asili, muziki na uzinduzi wa miradi ya maendeleo.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah akiwa katika fainali za michezo iliyokutanisha mashabiki wa timu ya Yanga na Simba mkoa wa Kusini amesema tamasha la Kizimkazi limeendelea kuwaunganisha na kuwaweka pamoja wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kutokana na shughuli za maendeleo zinazofanyika kupitia tamasha hilo.
Ukiona kama kuna rafiki anazungumza zungumza kwamba huyu ni anatumia madawa ama ni mlevi ama ni mwizi, usishirikiane naye. Na mshawishi, mwambie twende mazoezi. Akifanya mazoezi baada ya kipindi, na yeye atarudi vizuri sana. Kwa hiyo nakuombeni muendelee kuwa vijana wema kama ambavyo mama zetu ni mama wema. Tunamuona Daktari Samia Suluhu Hassan, si ndivyo? Yeye ni mama mwema kabisa, na baba yetu Daktari Hussein Mwinyi ni baba mwema kabisa, anatutakia kheri, wanafanya mambo mazuri, wanawaweka watu pamoja, wanashirikiana na kila mtu, wanamjali kila mtu. Huu ndio uongozi ambao kwa kweli unakwenda kutufunza na sisi kufuata nyayo hizo.
Aidha, katika mwendelezo wa matukio ya tamasha la Kizimkazi, Rais Dkt. Mwinyi anatarajiwa kufungua mradi mpya wa makazi wa Amani Residence na kushiriki hafla usiku wa Kizimkazi kesho mkoa wa Kusini Unguja.
Katika kuadhimisha siku ya vijana duniani hii leo, vijana wenye ulemavu hususan wasioona wametakiwa kuendelea kujifunza zaidi ili kuwa na ujuzi wa masuala mbalimbali yatakayowasaidia kuondokana na utegemezi katika familia na jamii.
Wito huo umetolewa na katibu msaidizi wa shirika la Umoja wa Wanawake wa Afrika PAWO, Monica Kimaro, wakati akizungumza katika kongamano la siku ya vijana lililoandaliwa na Jukwaa la Vijana Tanzania TYF kwa lengo la kuwapatia elimu vijana wasioona kupitia taasisi ya Wasioona Tanzania TAB iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo pia amewasihi kuwa mstari wa mbele kukemea uhalifu, ukatili na matumizi ya dawa za kulevya.
Tunawaita mara kwa mara, mnahudhuria kwa wingi, tuko sawa. Lakini tukatae kabisa, tukatae kabisa masuala yanayohusu madawa ya kulevya, tuyapinge. Wewe ukimsikia mtoto wa fulani anatumia haya madawa, na wewe uwe chachu ya kusema hapana, kwa sababu tunazungukwa navyo. Na kama tunazungukwa navyo, tuhakikishe kwamba ili nchi yetu iendelee, lazima tujenge uchumi wetu. Ili hii nchi iendelee, sisi tunatamani hata kile chungu unachokitengeneza mimi nikinunue nikapikie, si unaona eh? Hata ule nimeangalia hapa nikaangalia mna mikaa mnaitengeneza, mimi ninunue na yule anunue, tutumie kwa pamoja, si sawa? Tunahakikisha uchumi wetu unasonga.
Mkurugenzi wa Jukwaa la Vijana Tanzania Ali Chonde amesema Tanzania bado ina fursa nyingi za kiuchumi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na matumizi ya kidigitali kwa ajili ya maendeleo, huku akiahidi kuwa taasisi hiyo itaendelea kushirikiana na vijana wasioona kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali.
Vitengo mbalimbali ambavyo vya kufanya vijana hawa waweze kuonyesha vipaji vyao kwa ukubwa wake na kwa upana, ili waweze kufika zile sehemu ambazo kwenye vichwa vyao wanazo hizo ndoto kubwa sana. Kwa hiyo hivyo vitengo mojawapo, lakini pia katika masuala ya climate changes ambazo kama vijana katika masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi tunadili sana nayo hayo masuala kwa ajili ya kuweka mustakabali, tuweke nchi yetu iwe ya kijani zaidi. Lakini pia katika masuala ya uwezeshaji vijana, katika masuala ya uwezeshaji kuna uwezeshaji katika mambo mengi sana. So uwezeshaji lazima mtu akupe pesa. Mtu akikupa tu elimu amekupa uwezeshaji mkubwa sana ambao inawezekana akakuonyesha njia kwamba njia ya kupita ni hii hapa.
Katibu wa idara ya vijana Bakari Shameaze ameiomba serikali na mashirika yaliyopo nchini kuona umuhimu wa kuendelea kuwashirikisha mipango walionayo na kuwaunga mkono ili kwa pamoja wajenge taifa, huku Shamira Afidhi akiwaomba vijana wasioona kuthubutu.
Sisi kama watu wenye ulemavu hususan wasioona, kwanza tunahitaji kushirikishwa moja kwa moja katika maamuzi mbalimbali ambayo vijana wanayoyaamua. Kama sasa hivi kuna Baraza la Vijana Taifa. Baraza la Vijana Taifa limeundwa, lakini mpaka leo hii bado halijaanza kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo tunaomba baraza litakapoanza kufanya kazi, basi watu wenye ulemavu basi washirikishwe 100% kwenye kila hatua, kwenye kila kitu. Lakini pia vile vile tunaomba taasisi mbalimbali zisitutupe sisi na kutukumbuka tu kwenye baadhi ya maeneo au kwenye baadhi ya matukio. Tunatakiwa tukumbukwe wakati wowote, saa yoyote ambapo vijana wa kawaida wanakumbukwa, na sisi tunapaswa kukumbukwa kwenye muda wowote na saa yoyote, na kupewa fursa zote zile ambazo jamii ya Kitanzania hususan vijana wanapata.
Kwanza tunatakiwa tupate kipaumbele, alafu pili tunatakiwa tusiwe kama kikwazo. Yaani kwa kikwazo napo ni mojawapo ya kushindwa sisi kufanya kitu fulani. Nina imani hata hao wengine wakisubutu pia wanaweza kufanya kitu.
Siku ya vijana kitaifa imefanyika jijini Dodoma ikiongozwa na kauli mbiu inayosema fursa sawa kwa vijana.
Mtazamaji wa Upendo TV habari, tunasonga mbele na sasa tuelekee nyanda za juu kusini mkoani Mbeya. Waziri wa Fedha Balozi Hamisi Musa Omari amesema mkoa wa Mbeya na maeneo ya nyanda za juu kusini yana fursa kubwa ya kuongeza mchango wake katika uchumi wa Tanzania kwa kuimarisha uzalishaji, kuongeza thamani ya mazao na kukuza shughuli za viwanda.
Balozi Omar amesema hayo alipokuwa akizungumza wakati alipotembelea ofisi za mkoa wa Chama cha Mapinduzi CCM jijini Mbeya wakati wa ziara yake kikazi siku moja mkoani humo, na kuongeza kuwa eneo la nyanda za juu kusini linachukua takriban asilimia 20 ya eneo lote la Tanzania, lakini mchango wake katika pato la taifa bado haujaonekana kikamilifu na ukubwa wa eneo na fursa zilizopo.
Uchumi wa mkoa wenyewe, lakini kuwa na mchango mkubwa zaidi kwa uchumi wa taifa. Nilikuwa naangalia numbers kwa sababu ya kuja hapa. Ukiangalia nyanda za juu kusini, Kwa upande wa kilimo kama ulivyosema mheshimiwa, ndio ambao eneo ambalo linaongoza kabisa. Bila shaka kwa kimkoa mmoja mmoja Mbeya inaongoza. Lakini kwa jiografia yetu nyanda za juu kusini ina takriban 1 ya 5 ya eneo lote la nchi. Kwa maana ni 20%. Kwa hiyo kama utakuwa na square meters, katika kila square mita 5 basi moja itakuwa ni ya nyanda za juu kusini. Lakini kwenye mchango wa pato la taifa tuko 15%. Kwa hiyo tuna eneo 20%, tunachangia 15%. Maana yake ni kwamba bado tuna fursa kubwa sana ya kuimarisha mchango wetu katika pato la taifa, uendane, ushabihiane na ile eneo ambayo tunalo.
Akizungumzia shughuli za uchimbaji wa madini mkoani Mbeya, amesisitiza kuwa umuhimu wa kuimarisha ulinzi wa mazingira na afya za wachimbaji pamoja na wananchi wanaoishi katika maeneo yanayozunguka shughuli za uchimbaji, kwa kuwa pamoja na manufaa ya kiuchumi yanayotokana na uchimbaji wa madini, serikali inapaswa kuhakikisha shughuli hizo zinafanyika kwa kuzingatia usalama wa afya wa watu na mazingira. Mbunge wa Mbeya mjini Patrick Mwalunenge amesema mkoa huo una uwezo mkubwa wa kuongeza mchango wake katika uchumi wa taifa kupitia sekta ya uzalishaji, hususan kilimo, viwanda na biashara.
Ni lazima tuangalie jinsi gani tunaweza kufanya ili sekta hizi za uzalishaji tuziimarishe vizuri zaidi ili serikali iweze kupata mapato. Sababu zao la chai likisimama, maana yake serikali itapata mapato ya kutosha. Jambo jingine ni ile kuunganisha hizi sekta ndogo ndogo za uzalishaji. Kwa maana wa vijana, bodaboda, bajaji, machinga, mamalishe, vinyozi. Huku Mheshimiwa Waziri kuna fedha nyingi sana na tumekuwa tukiongea mimi mara nyingi. Yale makundi yana fedha nyingi lakini hawajaunganishwa. Sasa kule uliwekewe mkazo, ukiwezekana iundwe sera maalum kabisa ya kuhakikisha tunatambua makundi na ni iwe sekta maalum. Sababu kule sasa hivi wako vijana wa vyuo vikuu wanaisha bodaboda, wako vijana wa vyuo vikuu ni machinga, wana elimu zao kabisa. Kwa hiyo tukiwatengenezea mifumo rasmi, ni fedha nyingi sana tunaweza kuzikusanya kule na wakaja kuwa baadaye walipaji kodi wakubwa, lakini wakasaidia kwenye sekta za uchumi kwenye nchi yetu.
Mbunge wa jimbo la Lupa Chunya Masache Kasaka amesema utekelezaji wa miradi ya maendeleo na upatikanaji wa fedha kwa wakati ni muhimu katika kuongeza nafasi na kasi ya shughuli za uzalishaji na kuimarisha uchumi wa mkoa wa Mbeya.
Imani yetu kwamba uzalishaji wa dhahabu ndani ya wilaya yetu ya Chunya utaongezeka. Sasa hivi tuna wastani wa kuzalisha kilo 400 kwa mwezi. Na kwa wachimbaji wadogo kwa Tanzania, Chunya ndio tunaongoza. Tunazalisha kilo 400 kwa mwezi. Kwa hiyo tunaamini tupata umeme wa uhakika na survey zikiweza kufanyika za kutosha, imani yetu tutakwenda kwenye kilo 450 mpaka kilo 500 na uchumi wetu utazidi kukua. Mwaka jana kupitia mfuko mkuu tuliweza kuchangia zaidi ya bilioni 76 wilaya yetu ya Chunya kwenye upande wa dhahabu tu peke yake.
Na sasa turejee tena visiwani Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imechukua hatua mbalimbali katika kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili vijana kwa kuanzisha wizara maalum ya vijana, ajira na uwekezaji ili kubuni, kupanga na kusimamia utekelezaji wa programu za maendeleo ya vijana. Hayo yamesemwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah kwa niaba ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa. Amesema serikali kupitia Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji ipo katika hatua za mwisho za maandalizi ya mpango mkakati wa kitaifa wa uzalishaji wa ajira Zanzibar ambao unajumuisha sekta za umma na binafsi ili kutoa mchango wao katika uzalishaji wa ajira ndani na nje ya nchi.
Serikali imechukua hatua mbalimbali ili kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili vijana. Tumeanzisha wizara maalum ya vijana, ajira na uwezeshaji ili kubuni, kupanga, kuratibu na kusimamia utekelezaji wa programu za maendeleo ya vijana, uzalishaji na ukuzaji wa ajira na kuimarisha uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ili kukabiliana na umaskini wa kipato na kuzalisha ajira zaidi. Aidha, serikali kupitia wizara hii ya vijana, ajira na uwezeshaji ipo katika hatua za mwisho za maandalizi ya mpango mkakati wa kitaifa wa uzalishaji wa ajira Zanzibar, mpango ambao unajumuisha sekta ya umma na binafsi ili kutoa mchango wao katika uzalishaji wa ajira ndani na nje ya nchi yetu.
Katibu Mkuu Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji, Salama Mbaruk Khatib, amesema malengo ya kuweka maadhimisho ya Siku ya Vijana Kimataifa ni kutoa uelewa kwa jamii juu ya nafasi ya vijana katika kushiriki na kushirikishwa katika mipango mbalimbali ya maendeleo ya taifa.
Mataifa mbalimbali duniani yalianza kuadhimisha maadhimisho haya ya Siku ya Vijana Kimataifa mwaka 2000, na kwa upande wetu Zanzibar tulianza mwaka 2004. Malengo makuu ya Siku ya Vijana Kimataifa ni kukuza uelewa wa jamii juu ya nafasi na mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, kuhamasisha na kuelimisha ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla. Azma hii ni kuleta hamasa, lakini pia kuelimisha vijana kujua wajibu wao.
Mapema mwenyekiti Baraza la Vijana Taifa Dr. Mohamed Abdurahman Juma amewataka vijana wenzake kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali na taasisi binafsi, lakini pia kushiriki katika harakati mbalimbali za maendeleo kwa kufuata maadili na miongozo ya dini zao.
Bila kusahau baraza hili la vijana limeletwa kwa mustakabali mzima kuunganisha vijana wote bila kujali jinsia, bila kujali vyama vyao, bila kujali utendaji wao kazi. Na ndio maana tukatoka na kauli moja, tunasema mazingira tofauti, dhana moja kwa taifa. Sisi vijana tunakuahidi na tunaomba tupelekee salamu zetu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutahakikisha kwa nguvu zetu zote kulinda amani ya nchi yetu. Lakini pili, tutahakikisha kulinda miundo mbinu yote ambayo viongozi wetu mnatuletea ndani ya nchi hii. Hii tunakuahidi, na mimi kama kiongozi nitakuwa mstari wa mbele kulitimiza hilo.
Akizungumza kwa niaba ya washiriki wa maendeleo, mkuu wa ushirikiano wa kimataifa kutoka ubalozi wa Uswisi nchini Tanzania, Holger Tauch, amesema vijana ni uwekezaji mkubwa ambao taifa linaweza kuwekeza kwa kuwapatia elimu, ujuzi na kuwawezesha kufikia malengo waliojipangia kwa maendeleo ya mataifa yao. Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, Baraza la Madiwani wa Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam limeunga mkono kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ya kutoa muda wa siku 7 kuanzia Agosti 11 hadi Agosti 17 kwa mabasi yote ya abiria mikoani na nchi jirani yasiyokuwa na vibali vya kupaki nje ya kituo cha mabasi cha Magufuli kurejea haraka kutumia kituo hicho, huku wakiitaka LATRA kutotoa tena vibali vya mabasi kupaki nje ya kituo cha mabasi cha Magufuli. Tamko hilo limetolewa na meya wa manispaa ya Ubungo Lawrence Mlaki wakati wa kikao cha baraza la madiwani, huku akibainisha kuwa hatua hiyo itasaidia manispaa hiyo kupata mapato kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika.
Naomba nichukue nafasi hii tutoe tamko kama kwa pamoja tunaungana na tamko la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam la mabasi yote yaingie stendi ya Magufuli. Stendi ya Magufuli tumefanya uwekezaji mkubwa kama serikali yetu, lakini kuna zaidi ya bilioni 53 ziko pale na bado tunatakiwa tumalize bilioni zingine 8. Lakini kamati ya kudumu, kamati ya TAMISEMI ilituambia kwamba tuanze kumaliza ile stendi kwa kutumia fedha zetu. Hivyo basi kama halmashauri, kwanza tunataka kumaliza deni la bilioni 4.7 ambayo tumeanza kulipa kila mwezi milioni 200, na baada ya hapo tunataka kumaliza ile stendi ili iwezekane sasa kuanzia sasa hivi mabasi yaanze kutumika.
Mbunge wa jimbo la Kibamba Angela Kairuki wakizungumza na wajumbe wa baraza hilo wamewahimiza kudumisha umoja na mshikamano na kuhakikisha wanatatua changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo mbalimbali.
Tuendelee kujielekeza katika kutatua kero za wananchi. Wananchi wetu wana kero nyingi, kwa hiyo tutapanga mambo mengi hapa, lakini baada ya mipango hii ambayo tunaifanya kwenye baraza, basi twendeni tukatatue kero za wananchi kwenye maeneo yetu mbalimbali ambayo tunayo. Lakini jambo la tatu, umoja na mshikamano. Hatuwezi kufanikiwa kama tusipokuwa wamoja, tusipoongea lugha moja, na hatuwezi kufanikiwa endapo hatutakuwa na ushirikiano baina ya watendaji pamoja na madiwani, wenye viti wa mitaa na chama kwa ujumla. Kwa hiyo niendelee kusisitiza Mstahiki Meya, kwa niaba ya chama, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa na umoja na tujue dhamana ambayo tunayo hapa ni dhamana ya taswira Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenye serikali yake na sisi tuko chini huku. Kwa Kutekeleza yale ambayo yameelekezwa na ilani na chama na Mheshimiwa Rais mwenyewe, tunatimiza maono yake.
Zile ahadi tunazoahidiana katika utekelezaji wa taarifa mbalimbali, basi tujitahidi tuweze kuzitolea majibu. Na inapotokea kuna changamoto katika majibu hayo, labda kwa wakati huo hayapo, pia na yenyewe tupeane mrejesho ili asiweze kurudisha kwa wananchi wetu waweze kujua ni nini kinachoendelea. Lakini zaidi ya yote tunawashukuru sana kwa kazi nzuri tunayofanya na kazi iendelee.
Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Mariam Seif Hemed amesema uandaaji wa mfumo wa urejeshaji na usafirishaji wa sampuli za maabara ni hatua muhimu katika kuimarisha mfumo wa ukusanyaji, uhifadhi na usafirishaji wa sampuli kutoka vituo vya afya vya Unguja na Pemba. Akizungumza katika warsha ya uandaaji wa taratibu za uendeshaji wa kawaida za mfumo wa urejeshaji na usafirishaji wa sampuli za maabara, amesema maabara zina nafasi muhimu katika utoaji wa huduma za afya kwa kuwa majibu sahihi ya vipimo huwawezesha wataalamu wa afya kufanya maamuzi sahihi kuhusu matibabu ya wagonjwa na udhibiti wa magonjwa.
Lazima kuwe na mfumo mzuri wa kuchukua sampuli zinazohitajika, lakini pia kuwe na mfumo mzuri wa kuzihifadhi, lakini pia kuwe na mfumo mzuri wa kuzisafirisha. Ikiwa kutatokea kosa kwenye hatua yeyote ya ukusanyaji wa kuzihifadhi au kusafirisha, basi madhara yake ni makubwa. Madhara yanaweza kupelekea kwanza kuharibu ule ubora wa sampuli yenyewe na ikapelekea kushindwa kufanya uchunguzi ambao umekusudiwa. Lakini pia kuna hatari ya kusambaza magonjwa, kwa hiyo kuna shida ya usalama. Lakini pia ikiwa hakuna mfumo madhubuti wa kusafirisha hizi sample au wa kuzikusanya, ina maana hata taarifa ambazo zinapelekwa zinaweza zisiwe sahihi, na tunaelewa taarifa ikiwa haziko sahihi zinaweza likapelekea tatizo kubwa.
Mratibu mwandamizi Pandemic Fund kutoka shirika la Jhpiego Asha Usi amesema kutokana na mwingiliano mkubwa wa watu duniani, magonjwa yanaweza kuvuka mipaka kwa urahisi, hivyo nchi zinapaswa kuwa tayari katika kuyagundua mapema na kuchukua hatua za kukabiliana nayo kabla hayajasambaa na kuleta madhara kwa jamii.
Ugunduzi wa mapema si surveillance peke yake, lakini kikubwa ili kutubainishia kwamba sisi tuna ugonjwa au hatuna ni uwezo wetu wa uchunguzi wa sampuli zinazoletwa kwa ajili ya kuconfirm au pathogens ambao ni priority kwenye global ambayo yanaweza ika affect au ina support implementation ya HR na ndani ya nchi pia kwa ajili ya usalama wa ndani ya nchi kwa ujumla.
Mkuu wa divisheni ya huduma za uchunguzi wa Wizara ya Afya Abdalla Saidi Mohamed amesema wamejipanga kuhakikisha sampuli zinazopatikana katika vituo vya afya zinasafirishwa na kuchunguzwa kwa wakati.
Ndugu mkurugenzi, tumekutana hapa kwa ajili ya kutengeneza hizi SOP, sio SOP zote, SOP kwa ajili ya usafirishaji wa sampuli, sampuli za clinical na sampuli hizi za public health. Kwa hiyo mwanzo kabisa sampuli zilikuwa zinasafirishwa, mfano wa wenzetu wa kitengo cha HIV, kitengo shirikishi, walikuwa wanasafirisha sampuli. Vile vile kwenye FEOC wanasafirisha sampuli. Ina maana ikitokea sampuli ya maradhi ya mlipuko anapewa tu mtaalamu, kwa sababu hatuna mfumo rasmi.
Amesema wizara inaendelea kushirikiana na mashirika mbalimbali yakiwemo CHEB na shirika la Posta Tanzania katika kuhakikisha sampuli zinafikishwa katika maeneo husika kwa wakati na kufanyiwa uchunguzi ili majibu yake yapatikane kwa haraka.